Nazobeta lisolo, lisolo ya motema ya moto. Nazobeta lisolo, lisolo ya motema ya moto ya lokotanga bakomisanga esika naza lelo ye. Bazosala nyonso bayeba, bazoluka bacomprendre, bayeba nini nasala po ete nakoma esika naza lelo ye. Nazobeta lisolo, lisolo ya motema ya moto ya lokotanga bakomisanga esika naza lelo ye. Bazosala nyonso bayeba, bazoluka bacomprendre, bayeba nini nasala po ete nakoma esika naza lelo ye.
Yo oboyaki kosunga ngai, nabundi ngai moko ti Nkolo aye kosala nga ngolu. Alors kobebisela ngai réputation te na lokuta na yo. Comme une massue, une épée et une flèche aiguë. Ainsi est un homme qui porte un faux témoignage contre son prochain.
Olio mituna milo yino question, tuna nde nalakisa yo secret na ngai ye. Olie yo yina moninga sans raison, yaka nde nalakisa yo secret na ngai ye. Olie yo kotelanga ndako ya nganga, tuna nde nalakisa yo Nzambe yambi ye. Olie yo lobaki nga nasimba kisi, yaka nde nalakisa yo secret. Baluka baluka ye yo, e Nzambe atombolinga lelo. Moto bafina bafina ye yo, tala Nzambe abimisinga lelo. Moto batia bakalo ye yo, e Nzambe abimisinga lelo. Moto libote ebwakisa ye yo, tala Nzambe atombolinga lelo. Olie yo kosela ngai makambo, pusana nalakisa yo Nzambe ya lola. Olie yo kende kotonganga partout, yaka nde nalakisa yo orphelin na sunga. Olie yo bwakela ngai maladi, yaka nde nalakisa yo bangomba na mata. Olie yo panza libala moninga, tuna ye alakisa yo Nzambe na ye. Baluka baluka ye yo, e Nzambe atomboli ye lelo. Balakela mabe ye yo, tala Nzambe atomboli ye lelo. Bafinga bayina ye yo, kasi Nzambe aponisenga lelo. Na libulu ya kufa ye yo, e Nzambe abimisinga lelo. Na libulu ya famille ye, tala Nzambe abimisinga lelo. Azeli lobi te yoyo, e Nzambe asalelinga lelo. Bayaki liboso ye, nga na ye nazwi ya ngai lelo. Basala bambula ye, oyo ngai eumeli te lelo. Azeli lobi te yoyo, tala ndenge alingi ezala lelo lelo. Merci Jésus. Natelemi lelo liboso ya bamama, naye kotatola oyo Nzambe asali. Nayawa lelo liboso ya eglise, nazali na témoignage ya kopesa. Lazalo akufa yeye, tala Nzambe asekwisi ye lelo. Bartimée lolanda yeye, e Nzambe amonisi ye. Natelemi lelo liboso ya bapapa, naye kotatola oyo Nzambe asali. Maya miso etangi, comprenez mon émotion, naye kotatola oyo Nzambe asali. Jésus-Christ est fidèle.
Ya moto ya lokotanga bakomisanga esika naza lelo ye. Bazosala nyonso bayeba, bazoluka bacomprendre, bayeba nini nasala po ete nakoma esika naza lelo ye. Nazobeta lisolo, lisolo ya motema ya moto ya lokotanga bakomisanga esika naza lelo ye. Bazosala nyonso bayeba, bazoluka bacomprendre, bayeba nini nasala po ete nakoma esika naza lelo ye.
Yo oboyaki kosunga ngai, nabundi ngai moko ti Nkolo aye kosala nga ngolu. Alors kobebisela ngai réputation te na lokuta na yo. Comme une massue, une épée et une flèche aiguë. Ainsi est un homme qui porte un faux témoignage contre son prochain.
Olie mituna milo yino question, tuna nde nalakisa yo secret na ngai ye. Olie yo yina moninga sans raison, yaka nde nalakisa yo secret na ngai ye. Olie yo kotelanga ndako ya nganga, tuna nde nalakisa yo Nzambe yambi ye. Olie yo lobaki nga nasimba kisi, yaka nde nalakisa yo secret. Baluka baluka ye yo, e Nzambe atombolinga lelo. Moto bafina bafina ye yo, tala Nzambe abimisinga lelo. Moto batia bakalo ye yo, e Nzambe abimisinga lelo. Moto libote ebwakisa ye yo, tala Nzambe atombolinga lelo. Olie yo kosela ngai makambo, pusana nalakisa yo Nzambe ya lola. Olie yo kende kotonganga partout, yaka nde nalakisa yo orphelin na sunga. Olie yo bwakela ngai maladi, yaka nde nalakisa yo bangomba na mata. Olie yo panza libala moninga, tuna ye alakisa yo Nzambe na ye. Baluka baluka ye yo, e Nzambe atomboli ye lelo. Balakela mabe ye yo, tala Nzambe atomboli ye lelo. Bafinga bayina ye yo, kasi Nzambe aponisenga lelo. Na libulu ya kufa ye yo, e Nzambe abimisinga lelo. Na libulu ya famille ye, tala Nzambe abimisinga lelo.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote, hehe. Kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua he tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu,
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule hey, hey.
watoto wazuri.
We can all be seated now.
Tunaweza tukaketi.
We'd invite Mwanza to take your bride and bring her over to this side.
Tutaomba Mwanza akamate mchumba wake amlete mahali hapa.
We'd like to welcome everybody out today to the marriage wedding of Mwanza and Feza.
Kwa leo tunapenda kualika nyinyi wote kwa siku ya leo kwa sherehe hii ya harusi ya Mwanza na Feza.
I'd like to introduce first Pastor Kashindi, which is from Feza's church. He's come down to help us to translate into Swahili today.
Napenda niwaoneshe Pastor Kashindi, mchungaji wa binti Feza, ambapo ametoka Minnesota kuja hapa ili tusaidiane naye katika hali ya kutranslate.
And I am Bishop Eastman from Mwanza's church, and I will be conducting the ceremony today.
Na yeye vile vile ndiyo mchungaji wa ndugu Mwanza, yeye ndiye atakayeongoza kipindi hiki cha mabarikio.
And I have to say that this is already the most exciting wedding that I've been to, and it hasn't even started yet.
Anasema hii kweli ameona ni kitu ambapo kinaleta furaha sana, na kabla hatujafikia kwenye mabarikio yenyewe.
We are going to start today's ceremony off with a prayer from Pastor Kashindi.
Tutaanza kipindi chetu, tutafungua kwa maombi, na yule atakao kufungua kipindi hiki ni Pastor Kashindi. Kwa hiyo gonna pray, tutaomba. Mtakatifu wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakika unastahili sifa na heshima, utukufu na nguvu zina wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Tunakushukuru kwa neema na upendo wako ajabu usiopimika ambao unatutendea usiku kama mchana. Kuonekana kwetu hapa Bwana si kwa nguvu za mwanadamu, bali ni kwa neema yako. Hakuna yule ameonekana hapa amelipa pesa, dhahabu wala rushwa kwako, lakini neema yako isiyopimika Mungu imetuwezesha Yesu Kristo kufika mahali hapa. Kuna wale wametoka mbali wamefika hapa, si kwa mkono wa mwanadamu, bali ni kwa neema yako. Na ndio maana tunasema asante Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Muda huu Baba tunaenda kukabidhi kipindi hiki mikononi mwako. Wewe ni peke Bwana utakao tenda kazi pamoja na wale ambao watakao tenda kazi mahali hapa. Kwa hiyo tunakuomba utamalaki na kuonekana Bwana, na kuonekana mwenyewe ukidhihirika kwa mkutano mzima. Kwa hiyo tunaenda kusimama kwa kupinga na kuharibu makusudi na mipango yote ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Baba, kubali kutamalaki na kuonekana. Wewe ndiye Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Ni kupitia jina la Yesu Kristo mwokozi wetu, amen.
To begin today's ceremonies, thank you, Pastor Kashindi. To begin today's ceremonies, we will start off in the place of where some people do vows. We will start off with a few questions that Mwanza and Feza will both answer, and so they will speak to us a little.
Ya kwa kuanza, kabla tujafika kwa kipindi cha kihapo, kuna yale ambapo tumetayarisha kama maswali ambapo Mwanza na Feza watayajibu.
And so these questions Mwanza and Feza have seen before.
Na hizi question wala ulizo ambapo Mwanza na Feza wameziona tayari.
So the first question is, we'll have Mwanza speak first and then Feza.
Kwa hii maswali Mwanza ni yule atakayeanza, baadaye atakuwa ni Feza.
And the first question is, what are you most thankful for about your fiance?
Ya swali ya kwanza inauliza hivi, kitu gani tunaona kabisa ya kusema asante juu ya mchumba wako?
Kwanza nataka nianze na shukrani kutoka kwa Mungu
I can start by thanking God
kwa kuweza kutukutanisha pamoja na mchumba wangu Feza ambaye
to make me able to meet you, Feza.
leo kwenda kufanyika mke wangu.
Today gonna be my wife.
Kwanza nataka nikusifu, umekuwa mwanamke mrembo katika ulimwengu huu.
I To see how you is beautiful you are.
Na ni kuahidi tu kwamba utakuwa ni mke wangu wa maisha yangu na nitaweza kukuonesha kile ambacho chochote unahitaji kutoka kwangu.
Yeah, for that I promise you, you'll be my wife, and then I will do everything as a man to make you happy.
Na nataka nishukuru hivyo kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
I need to thank that to the name of Jesus Christ.
Now, Feza.
Ninapenda kumshukuru Mungu kuweza kunikutanisha pamoja na mume wangu,
Also, I need to thank God to meet me with Mwanza as my future husband.
na nina imani nitakuwa mwanamke wa baraka.
Now, I hope everything gonna go well.
Awesome.
Thank you. Asante.
Next question is what are you most thankful for on your wedding day? So being today, what are you most thankful for?
Swali ya pili, kitu gani unachokiona kabisa cha kufurahisha katika mariage hii wala mariage hii, harusi hii?
Kwanza nataka ni shukuru Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo na kuona nyuso jipya katika uso wangu, na pia kuwashukuru wote ambao walifika kwa siku hii ambayo ni nzuri kabisa katika maisha yangu, ambayo ni step ya pili katika maisha yangu.
Truly, I need to thank God for what I see. There is a new faces I see here. And then today is my second step in my life.
And Feza.
Ninamshukuru Mungu kuweza kutufikisha siku kama ya leo, na ninawashukuru wote ambao wamepata nafasi ya kuja kujumuika pamoja nasi na Mungu apate kuwabariki.
Amen. Yeah. I thank you, God. Whoever came today for our celebrating for our marriage, and then I will hope, I will ask the God to bless them as well.
And last question, I know there are many things that you would like to both say to your families, but what is something short that you would like to say to your families on your wedding day?
Ni kitu gani ambapo unapenda kuambia kwa familia yako juu ya siku yako ya harusi?
Kwanza nataka nishukuru familia yangu na pia familia ya mke wangu. Na pia nataka nimshukuru mama ambaye ni kama baba kwangu.
I need to thank both family, Mwanza family and Feza family as well. And I thank especially my mother who stood at my father because he is a single mother.
And Feza.
Ninaweza kumshukuru mama yangu kwa sababu ameweza kuniwezesha kufika mpaka siku ya leo na kuweza kunilinda na kunifanya kuwa mwanamke bora zaidi.
I thank my mom, the way they raised me up to be as I am today, as a Feza beautiful woman.
Thank you, Mwanza and Feza. We'll proceed forward now with a few words on marriage, and then we'll get into the ceremonial words.
Nashukuru kwa Feza na Mwanza, na hivi tutaingia kwa maswali ya harusi.
God has taught us through prophets and in scriptures that marriage is something that He has ordained,
Mungu kupitia nabii alisema kitu marriage ni kitu ambapo kinastahili kubarikiwa.
meaning it is an action that He has blessed for the joy and fulfillment of His children.
Hiyo inamaanisha kuko step ambayo tunapasha ichukua ya kuleta baraka na fulfillment kwa watoto wake wa Mungu.
Mwanza and Feza, as God's children, are choosing to partake in this blessing today.
Mwanza na Feza ni watoto wa Mungu ambao wamechagua leo kuwa pamoja.
They have come from good families who have raised them right and taught them correct principles.
Wametoka katika familia zilizo nzuri ambazo zimewalea na kuwafunza malezi mazuri.
And as I've met with them, I can tell that they are committed to do as is taught in Genesis 2:24 and again in the New Testament in Matthew 19:5.
Wakati nimekutana na wao, nimeona kweli wako tayari kufanya hiki ndoa kupitia maandiko matakatifu kama imesema juu ya Mwanzo 2:24 mpaka vile vile Mathayo 19 hadi 5.
Therefore shall a man leave his father and his mother, and shall cleave unto his wife,
Kwa hiyo mwanaume ataacha wazazi wake na ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja.
and they shall be one flesh.
Watakuwa mwili mmoja.
As I have met with Mwanza and with Feza, I can feel their desire to join themselves together in a way that they will truly be of one flesh.
Wakati nimekutana na wao, nimeona kweli wana ile shauku ya kuwa pamoja na kuwa mwili mmoja katika maisha yao.
They both understand that this will require effort and a constant focus on putting the other person's needs before their own.
Wote wanajua kama hiki kwa kufikia kinaomba nguvu na kujitolea ili kifikie jinsi kilivyo.
I can sense that they both have an incredible ability to put the needs of others first.
Naona hali yao ni watu ambao wanapenda kutia watu mbele, kuwasaidia kuliko wao wenyewe.
A skill set that they have learned throughout their lives by serving others and sacrificing their own wants and interests for others.
Ujuzi huo wa kufanya watu wengine kuwatia mbele na nia zenu nyuma ni ujuzi ambao huwa mzuri.
This is a skill that God wants all of us to learn, and marriage is a wonderful way to continue developing that skill.
Hiyo ni ujuzi ambapo Mungu anapenda kila mmoja wetu auige na utumikishe katika maisha yake.
I know that Mwanza and Feza will start their marriage off on the right foot because of their ability to serve others before themselves.
Naamini hiki Mwanza na Feza wamependa kuungana pamoja wao mke na mume, ni ile nia ya kupenda kusaidia watu wengine.
I personally have witnessed Mwanza put others first in his love for his fellow man around him.
Kwa kweli kitu ambapo naweza nikashuhudia upendo wa Mwanza kwa watu ambao wanaishi naye pamoja naye,
He is loved and admired by many.
na anapendwa na vile vile iko na sifa na watu wengine.
And in a 60-minute meeting with both Mwanza and Feza,
Kwa dakika 60 ambapo nimekuwa pamoja na wao Mwanza na Feza,
I could clearly see through mortal and spiritual eyes that Feza is one of the elect daughters of God, who has a very unique and special spirit.
kwa kweli kwa macho yangu ya kinyama naweza nikasema kweli kuna kitu ambapo Feza iko naye na ni mwanamke ambapo iko unique katika maisha haya.
She is not only beautiful on the outside, but beautiful on the inside.
Sio uzuri wa nje bali uzuri wa ndani.
Mwanza is a blessed man,
Mwanza amebarikiwa.
and I think he knows that.
Najua anajua hivyo.
For those who didn't see, Mwanza was bawling like a baby when Feza was walking in here.
Kwa kweli wakati Mwanza alikuwa kama mtoto mdogo wakati akiona Feza akizunguka zunguka.
Both Mwanza and Feza know that the way to live a happy life and to be one with each other is to involve God in their daily relationship.
Mwanza na Feza wajue kuwa karibu na kuwa na furaha katika maisha yao ni kutia Mungu au katika maisha yao.
They know that as they involve God in their daily lives, they will draw closer to God in a way that will allow them to draw closer to each other.
Wakitia Mungu katika maisha yao ni vile vile hata relationship yao itakuwa nzuri sana.
This drawing closer to God and to one another will bring joy not only to themselves, but unto many generations that are yet to come.
Na wakati wakimsogelea Mungu sana watakuwa na furaha katika nyumba, sio ya kwao tu, lakini itakuwa kwa watu wengine.
Generations that will come because of the choice that they are making today.
Generation zitakuja juu ya uamuzi ambao wameuchukua wenyewe.
A choice made because of their prayers, humility, faith, hope, and love.
Na chaguo hilo ambalo wamechukua ya mtu kushuka, mtu kuwa mnyenyekevu, hiyo italeta amani.
The greatest of these being because of love. Their love for God and their love for one another.
Ya watapendana, watampenda Mungu na watapendana vile vile.
Okay, Mwanza and Feza, are you ready to get married?
Mwanza na Feza, mko tayari kuoana?
Yes. Okay, please take each other by the right hand.
Mkamatane kwa mkono wa kuume.
Mwanza Kabute and Feza Rashidi,
Mwanza Kabute na Feza Rashidi,
you have taken one another by the right hand in the token of the vows you will now enter into in the presence of God and these witnesses.
mnachukuana kwenye mkono wa kuume mkiingia katika kiapo kwa kuhapa mbele ya watu na mbele ya Mungu.
Mwanza Kabute, do you receive Feza Rashidi as your lawfully wedded wife?
Mwanza Kabute, unamchukua Feza kuwa mke wako.
Yes, I do.
There's a few more commitments we have to have you make. You don't get her that easy.
Kuna vitu ambavyo utakavyofanya sio kwa urahisi, kuna vitu ambavyo utakavyofanya.
And do you of your own free will and choice solemnly promise as her companion and lawfully wedded husband that you will cleave unto her and none else?
Huyo umemchagua Feza kwa utashi wako mwenyewe, hakuna mtu amekusukuma, na hiyo utampenda siku zote za maisha yako.
That you will observe all the laws, responsibilities, and obligations pertaining to the holy state of matrimony?
Utachukua jukumu zako kama mwanaume siku zote.
And that you will love her, honor, and cherish her as long as you both shall live?
Utampenda na utamjali siku zote za maisha yako.
Now you can say yes or I do.
Yes, I do.
Ndiyo, naitika.
Feza Rashidi, do you receive Mwanza Kabute as your lawfully wedded husband? And do you of your own free will and choice solemnly promise as his companion and lawfully wedded wife
Feza, umemchukua Mwanza Kabute kuwa mume wako wa siku zote za maisha yako,
that you will cleave unto him and none else,
na utaambatana naye sio kwa mtu mwingine.
that you will observe all the laws, responsibilities, and obligations pertaining to the holy state of matrimony,
Na vile vile utachukua responsibility yako kama mwanamke wa ndani.
and that you will love, honor, and cherish him as long as you both shall live?
Utampenda na utamjali siku zenu za maisha yenu yote.
Yes, sir.
Ndiyo, nitafanya.
Now, I believe you both have some rings that you would like to exchange as a symbol of your commitment to one another. Is that right?
Naamini mna pete ambapo mko nazo ambapo mtabadilishana kwa kuonesha kujituma katika ndoa yenu.
Mwanza will have you give Feza her ring first.
Mwanza ni yeye ambaye atakampatia Feza pete mbele. Tutabarikia hizi pete kabla hawavalishiwa pete. Mtakatifu, mtakatifu Mungu mwenye nguvu, hakika unastahili sifa na heshima. Baba, tazama tunaleta pete hizi mikononi mwako. Tazama jinsi zilivyo mzunguko pasipokuwa na kukatika. Kwa hiyo Mungu, wakati watoto wako watakazivaa, iwe alama ya upendo wao usiokatika katika maisha yao. Kwa hiyo tunakushukuru Mungu kwa kuwa Mungu utawasaidia na kuwawezesha kwa hatua zote. Kwa hiyo tunaenda kupinga na kuharibu makusudi na mipango yote ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Banaovaa ring hizi Baba, aza wazivae katika roho zao, sio kwenye mikono yao, ili wazikumbuke kila siku na kila mara kwa hatua hii ambayo utakayochukua na mapatano haya ambao watakaiweka siku ya leo. Ni kupitia jina la Yesu Kristo mwokozi wetu, amen.
Thank you, Pastor Kishindi. We will now exchange the rings. Thank you for that prayer. We'll have Mwanza go first.
No.
Yeah, man. Mwanza and Feza, have you take each other by the right hand again.
Mwanza na Feza mchukane tena kwenye mikono yenu ya kuume.
By virtue of the legal authority vested in me as an elder of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints,
Kwa uwezo niliopewa kama mchungaji wa kanisa hili katika kanisa hili,
I pronounce you, Mwanza Kabute and Feza Rashidi,
natangaza kama wewe Kabute na Rashidi
husband and wife, legally and lawfully wedded for the period of the next month.
mko mke na mume.
May God bless your union with joy in your posterity and a long life of happiness together.
Mungu awabariki na awazidishie vile vile.
And may He bless you to keep sacred the vows you have made. These blessings I invoke upon you in the name of the Lord Jesus Christ. Amen.
Mungu awasaidie na kushika mapatano haya mumeyafanya siku ya leo katika jina la Yesu.
Mwanza, you may now kiss your bride.
Haikufika hiyo.
Haikufika hata, hatukuiona.
Haikufika hiyo. Haikufika.
Ilifika hiyo.
Now we would like to sign the marital documents together here.
Kwa hiyo tutaenda kusaini document za ndoa.
Feza, we'll have you sign first.
Feza.
And you will sign right here. Sign on that line right there. Thank you. Mwanza, you will sign on this line right here. Thank you. You sign. If you want to step this signature right there. That line right there. Good. If you can sign.
Can they hold it?